Kanisa, mimi nimekuja kumshuhudia Mungu kutokana na matendo makuu ambayo Yesu Kristo amenitendea mahali hapa.
Ndio. Amen.
Nadhani kuna mtoto wa kijana wangu ambaye alikuwa nimemleta mahali hapa, alikuwa amekataa shule dakika ya 90 kabisa.
Ya.
Imebaki kama wiki moja akafanya mtihani akawa anatoroka toroka. Matokeo yametoka, amefaulu baba.
Ngoja. Yule kijana amefaulu.
Baba alimwambia kijana wangu hapa, sioni ufaulu kabisa. Sioni ufaulu wako kabisa. Amefaulu kabisa.
Si yule mrefu alikuja hapa ambaye shule alikuwa anatoroka mtoroni.
Yaani nakwambia iliwahuzunisha watu wengine kabisa.
Kijana wangu amefaulu.
Hawakutegemea. Amefaulu baba kwanza
Hebu mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Twende. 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 Ngoja. Mimi namjua huyo kijana. Hata mimi nilimwombea kwa kumpa moyo. Sio kwa sababu kwanza yeye mwenyewe amekataa shule, hataki kuonana na mwalimu yeyote, hataki mimi nashangaa analetwa alafu nyota yake imeharibika, ni kijana wa mtaani. Nikasema ngoja tu nimuombee, Mungu ataenda kujua huko. Kwanza akaniambia anataka kwenda kumuomba kama mwalimu ataruhusu ni kwa sababu alishatoka shuleni.
niingie
Tunakumbuka?
kabisa.
Nikamwombea, akaenda akapokelewa kweli. Amefaulu.
Amefaulu baba. Amesema kwamba alivyofika kwenye chumba cha mtihani alipigwa na walimu wote wa shuleni.
Aha.
Akaingia darasani kibabe, akasema kwamba kwa vile nabii namba 7 ameniombea naingia na upako wa kibabe.
Aha.
Akaingia darasani, alipigwa mpaka maaskari wote wanampigia saluti. Alivyoingia akasema kwamba nikachungulia mtihani wangu hivi, sijui ameendaje kuwatazama wale wasimamizi wa mtihani. Akasema mama, kwenye somo la history ninayo D. Sijaamini hata, alafu sijakubalia maneno yake kabisa. Kwenye graduation sijamfanyia graduation
Yaani ulikuwa unajua tu
kabisa, maana alitutesa sana, mara anatoroka nalala kwa watu, mara hataki shule, yani haelekei kabisa. Lakini mimi najua ana akili. Amefaulu baba, amefaulu kabisa kabisa.
Amefaulu sasa. Kwa hiyo akaendelea. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Nimesema na nyenye
Njoo mama huku. Kuna lingine?
lingine baba, Jumapili iliyopita ulitangaza kwamba watoto wako watamiliki simu kubwa, na mimi nimemiliki simu kubwa
Twende. Ulikasirika nilipokuwa nasema hamna mtu mwenye simu janja.
sana. Alafu kasema watoto wangu wa KOG hawafuatilii kabisa
Hawafuatilii kabisa, yani wangapi wananifuatilia?
kabisa.
Huwezi kumpata hapa. Huwezi kumpata hapa. Na kila ibada ya usiku niko na watu elfu kadhaa, maelfu. Tunaongea masaa 4. Lakini shida tu hana hii. Yaani shida yako hauna simu. Ndio maana nasema tafuta simu, badilisha hiyo ya kwako. Badilisha hiyo simu yako,